Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako. Pia nimeandaa magrupu, kuna grupu la WhatsApp la pamoja unaweza ukajoin kwa ajili ya motivation. Pia nimeweka linki za kujiunga na akaunti za kutrade forex, kwa hiyo unaweza ukajoin kwa broker tofauti tofauti, then ukaanza kufanya practice.
Kwenye hii session nitafundisha jinsi ya kuchora demand and supply zone kwa usahihi kabisa. Watu wengi wanachora demand zone lakini hawachori kwa usahihi. Kwa hiyo hapa nitafundisha jinsi ya kuchora demand zone kwa usahihi kabisa ili uweze kupata matokeo ambayo ni sahihi pale unapoingia sokoni. Sasa tuangalie supply zone ni nini? Supply zone tunasema ni eneo ambalo linakuwa na pressure kubwa ya watu kutaka kuweza kuuza. Kwa hiyo katika hii supply zone watu wanakuwa na pay attention sana katika market ili kuweza kuplace order za kuuza asset zao. Kwa hiyo katika hii supply zone kunakuwa na uwezekano mkubwa sana wa watu kuanza kuuza. Kwa hiyo na wewe as a retail trader unaweza ukawa una place order katika hii supply zone kwa sababu kunakuwa kuna pressure kubwa sana ya watu kutaka kuuza. Na hii supply zone ni uwanda, huwa tunaichora kama ulivyoona kwenye hii box ya rangi ya zambarau, ila supply zone yenyewe nimeichora kwa hii box yenye rangi nyeusi, then ninaichora kwa upande wa juu ambapo ni upande wa resistance, upande wa juu, then ninairefusha kama ulivyoiona hapo. Hiyo ndiyo supply zone, tunaichora upande wa juu, upande wa resistance. Soko linapoanza liliposhuka sana ndipo tunapoichora hii supply zone. Inamaanisha nilipoonyesha huu mshale mkono wa kushoto, kwa hiyo tunaichora pale soko liliposhuka sana, then tuna expect ile area soko tena likifika katika ile area soko lita react, litashuka kama ulivyoona huo mshale umeshuka kuelekea chini. Kwa hiyo supply zone inatuwezesha kuweza kupata entry ya kuweza kusell pale tunapokuwa tumeingia kwenye soko. Ukiangalia hapo katika hiyo supply zone. Sasa tuangalie vigezo vya supply zone kukubalika kuweza kufanya trade. Inamaanisha sio kila supply zone inaweza ikawa ni valid kuweza kuifanyia trade. Kwa hiyo vigezo vya supply zone kuwa valid, cha kwanza lazima kuwe kuna successive large bullish candle. Pale tunapoikaribia ile zone lazima kuwe kuna bullish candle nyingi ambazo ziwe ni za kijani. Kwa hiyo lazima kuwe kuna candle nyingi za rangi ya kijani ambazo ni bullish candle tunapokaribia ule uwanda, na maana ziwe zimeongozana nyingi. Alafu pia kuwe kuna small body. Hii small body inamaanisha tunapogusa ule uwanda kuwe kuna candlestick ambayo ni ndogo, iwe ni bullish au ni bearish, tunaweza tuka place order yetu ya kutrade. Pia lazima kuwe kuna supply zone base. Supply zone base huu ni uwanda, lakini huu uwanda tunakuwa tunauchora mwanzo kabisa pale soko lilivyokuwa limefanya massive bearish. Kwa hiyo tunachora hii supply zone base. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, lazima kuwe kuna successive large bullish candle, lazima kuwe kuna candlestick za bullish ambazo zimeongozana. Ukiangalia katika huu mchoro hapo utaona namba moja large bodies, inamaanisha candle za bullish zimeongozana mpaka pale tulivyokuwa tunaikaribia zone. Lakini pia kuna hii small body. Small body unaona hii candlestick ndogo ipo katika huu uwanda. Hii candlestick ndogo inakuwa inatuonyesha kuwa hapa kumekuwa kuna momentum imepungua, hakuna high momentum, kunakuwa kuna low momentum. Kwa hiyo we expect hapa tutaanza kuweza kupress order za kusell. Kwa hiyo zingatia kitu hicho. Pia supply zone base, hii base tunaichora mwanzo kabisa, mwanzoni kabisa tunapokuwa tunatafuta hii eneo ya supply zone. Kwa hiyo tunaichora hii base, supply zone base ni hii rectangular kama unavyoiona hiyo, hiyo ndio supply zone base. Kwa hiyo ili tuweze kutrade katika hii supply zone lazima tuzingatie hivyo vigezo. Lazima tuzingatie kuwa lazima kuwe kuna bullish candles ambazo zitakuwa zimeongozana, au hata ikiwa moja iwe ni ndefu. Alafu pia lazima kuwe kuna candlestick ndogo ambayo itakuwa imeshagusa ule uwanda, then tutaweza tuka place order yetu ya kusell. Make sure lazima soko lako limeenda kugusa kwenye ule uwanda, ndipo utakapoweza kuweza ku place order yako ya kuweza kusell. Pia unaweza kuweka stop loss nje ya ile hiyo box, kwa hiyo ukaenda namna kama hiyo. Kwa hiyo tuangalie pia na hii demand zone. Demand zone nini? Tunasema demand zone ni eneo ambalo linakuwa lina high pressure ya watu kutaka kuweza kuuza. Kwa hiyo katika hii demand zone kunakuwa na pressure kubwa ya wafanyabiashara kuweza kubuy. Anasema the area that is a high concentration of buyer. Kwa hiyo katika hii demand zone watu wanakuwa na pay attention sana kuweza kutaka kuweza kuuza asset zao, na katika hii demand zone huwa tunaichora chini kwa upande wa support, lakini hatutumii kigezo cha support kwa sababu hii demand zone tunatumia pointi moja tu, ni swing low ambayo soko pale lilivyokuwa limepanda kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa nyuma yake tutachora hii demand zone kwa kutumia bearish candlestick. Tutaichukua ile candlestick ya nyuma yote pale soko lilipopanda, lilipoenda bullish. Kwa hiyo hii demand zone tunaichora upande wa chini, upande wa support, lakini haiwi kama support. Ukiangalia hapa nimeichora hii demand zone. Ukiangalia katika hii rangi ya kijani kama hapo, then nimeirefusha hii box. Ukiangalia soko limepanda juu then likashuka, alikutouch hii supply, hii demand zone, alikutouch hii demand zone, then lilipofika hapa likatouch hii demand zone, kwa hiyo soko likapanda. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, inamaanisha hapa alikuwa pana high buying pressure kama ulivyoona hapo soko likapanda. Sasa tuangalie vigezo vya demand zone kukubalika kuweza kutrade. Ili demand zone iweze kukubalika kuweza kutrade, lazima kuwe kuna bearish large candle, lazima candlestick zenye rangi nyekundu au ambazo zinaonyesha soko linashuka kukaribia uwanda lazima ziwe nyingi. Unaweza ziwe nyingi, inamaanisha kuwe kuna massive bearish large candle. Alafu pia body of the last candle need to be small. Ile candlestick ambayo itakuwa imegusa ule uwanda wa ile demand zone yetu inatakiwa iweze kuwa ndogo. Ukiangalia katika hii chart hapo utaona kuna large bodies, inamaanisha kumekuwa na candlestick kubwa kubwa au nyingi ambazo zipo katika uelekeo wa ule uwanda wetu. Lakini pia kuna hii namba 2 small body, kuna candlestick ndogo ambayo inaonyesha momentum katika soko imepungua, kwa hiyo soko litageuka. Alafu namba 3 kunakuwa na demand zone base. Demand zone base ni huu uwanda kama ulivyouona hapo, lakini hii demand zone base tumeichora tangia mwanzo. Tangia mwanzo tuliichora hii demand zone base. Kwa hiyo hii base inakuwa hipo tu, inakuwa lazima iweze kuwepo hii base kama ulivyo iona hapo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya trading kwa kuweza kutumia demand and supply zone. Kwa hiyo unaweza ukafanya hii trading kwa kutumia demand and supply zone strategy. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii strategy kuweza kufanya uchambuzi wa soko wako, then ukaingia sokoni ukamake some profit. Kwa hiyo usikose kuweza kufuatilia hivi vipindi kwa sababu nitakufundisha njia mbalimbali za kuweza kutumia kuweza kufanya trade yako na ukawa successful trader. Kwa hiyo pia kuna mentor wangu alishawahi kuniambia kuwa hii demand and supply zone inakuwa ni ina pay attention sana katika market kwa sababu huwa inakuwa inahusisha na ile current price, tofautisha na hii supply, hii support and resistance huwa mara nyingi inakuwa inatumia ile previous data.
Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa Jinsi ya kuweza kuanza mafunzo, gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.